Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Majimbo 16 ya Marekani yameushtaki utawala wa Rais Donald Trump kufuatia hatua yake ya kutangaza dharura ya kitaifa. Mahakama Tanzania ya mhukumu kifungo miaka 15 malikia wa pembe za ndovu. Hujambo na karibu. Mimi ni Kenneth Bwire na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka VOA Swahili, Washington DC. Tuanzie Tanzania ambapo mahakama ya hakimu mkazi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imemhukumu Yang Fenglan, raia wa China, na wenzake wawili Salvius Matembo na Philemon Manase, raia wa Tanzania, kifungo cha miaka 15 jela baada ya kuwapata na hatia kwa makosa matatu likiwemo la kuhujumu uchumi wa Tanzania kwa kukusanya na kusafirisha pembe za ndovu zipatazo 860 kati ya mwaka 2000 na 2014. Akisoma uamuzi wa mahakama, hakimu aliyekuwa akisikiliza shauri hili Haruna Shaidi ameeleza kuwa watuhumiwa wote watatu wametiwa hatiani na mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili na ushahidi kuthibitisha namna walivyojihusisha na biashara haramu ya pembe za ndovu. Uthibitishi wa taarifa za miamala ya benki baina ya washtakiwa pamoja na ushahidi wa watuhumiwa kutumia magari ya serikali kusafirisha meno na pembe za ndovu kwenda bandarini ni mambo ambayo yamethibitika na mahakama kutendwa na washtakiwa. Wamehukumiwa miaka 15 jela pamoja na adabu nyingine ya kifungo cha miaka 2 ama kulipa faini ya mara mbili ya thamani ya pembe ambayo ni bilioni 13.9. Upande wa utetezi unasema hukumu waliopewa wateja wao ni kubwa sana, huku upande wa mashtaka ukieleza kuwa ni hukumu iliyotolewa kwa haki kulingana na makosa yaliyotendwa. Majimbo 16 ya Marekani yameushtaki utawala wa Rais Donald Trump kufuatia hatua yake ya kutangaza dharura ya kitaifa akiwa na lengo la kupata pesa kwa ajili ya ujenzi wa ukuta kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani. Viongozi wa majimbo hayo wanasema kwamba hatua ya Trump inakiuka katiba ya nchi. Maandamano yamefanyika katika miji takriban kote nchini Marekani yakipinga hatua ya Rais Trump. Mashtaka yamefunguliwa katika mahakama ya shirikisho katika jimbo la California yakisema kwamba amri ya Rais Trump ni kinyume na utaratibu wa sheria unaostahili kufuatwa katika matumizi ya pesa za umma. Utaratibu wa kisheria ni kwamba bunge ndilo lenye uwezo wa kutenga pesa kwa ajili ya matumizi. Mwanasheria mkuu wa jimbo la California Xavier Becerra amesema jimbo hilo na majimbo mengine huenda yakapoteza fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya kijeshi, majanga na shughuli nyingine kufuatia tangazo la Trump. Maseneta kadhaa wa chama cha Republican wamekosoa hatua ya kutangaza hali ya dharura ya kitaifa, wakisema inapelekea mkondo hatari wa utawala na inayozidi mamlaka ya utendaji. Majimbo ya California, Colorado, Connecticut, Delaware, Hawaii, Illinois, Maine, Maryland, Michigan, Minnesota, Nevada, New Jersey, New York, Mexico na New York, Oregon na Virginia ni miongoni mwa majimbo yaliyowasilisha kesi mahakamani. Kesi hiyo inaeleza kwamba kwa kutangaza hali ya dharura ya kitaifa, Rais Trump ameiweka nchi katika mzozo wa kikatiba. Rais wa Venezuela anayekumbwa na matatizo ya uongozi Nicolas Maduro amejibu kwa ukali hotuba ya Rais Donald Trump aliyotoa kwa wahamiaji wa Venezuela na Cuba wanaoishi Miami, Marekani hapo jana. Katika hotuba yake, Trump alitoa wito kwa jeshi la Venezuela kukubali msamaha aliyoutoa kwa kiongozi wa upinzani Juan Guaido au kuhatarisha maisha yao. Maduro amesema hotuba ya Trump ni sawa na mtindo wa Kinazi na hakuna anayeweza kuamurisha jeshi la nchi yake kutoka nje. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Nicolás Maduro Moros.
Akizungumza mbele ya baraza lake la mawaziri, kiongozi wa Venezuela Nicolas Maduro alitangaza kwamba msaada wa dharura wenye tani 300 utawasili kutoka Moscow, ikiwa ni pamoja na chakula na dawa. Hivyo anasema hawana haja ya msaada wa Marekani na nchi nyingine zinazomuunga mkono rais wa muda Juan Guaido. Aliongezea kusema kwamba hakuna mtu mwingine chini ya katiba aliye na uwezo wa kuamrisha jeshi la taifa isipokuwa yeye mwenyewe.
Donald Trump en Miami.
Wanaamini hii ni nchi yao, na Donald Trump anaamini ana madaraka ya kutoa amri na kwamba wanajeshi wa taifa watafuata amri yake. Ni kudhalilisha hadi aibu, na majeshi ya Bolivarian Lina ruhusa kufuatana na maadili ya jeshi la kitaifa kumjibu Donald Trump.
Kwa upande wake, Rais Donald Trump akiwahutubia wakazi na wahamiaji kutoka Venezuela mjini Miami, aliwalenga zaidi wanajeshi wa Venezuela, akiwataka kufikisha kikomo siasa za ujamaa nchini humo na kuruhusu kuwepo kipindi cha mpito cha amani kuelekea demokrasia.
We want to restore Venezuelan democracy.
Tunataka kudumisha tena demokrasia ya Venezuela na tunatumaini kwamba jeshi la Venezuela na uongozi wake una jukumu muhimu kushiriki katika utaratibu huo. Ikiwa utatumia njia hii, una nafasi kusaidia kujenga mustakabali wenye ustawi kwa watu wote wa Venezuela. Au unaweza kuchagua njia ya pili ya kuendelea kumuunga mkono Maduro. Ukichagua njia hii, basi hautapata mahala penye hifadhi yenye usalama, hauwezi kabisa kujitoa kwa urahisi, na hivyo utapoteza kila kitu.
Kwa upande wake, spika wa bunge la Venezuela aliyejitangaza rais wa muda, kiongozi wa upinzani Juan Guaido alizungumza na waandishi wa habari hapo jana kuadhimisha miaka 5 tangu kufungwa kwa kiongozi wa upinzani Leopoldo Lopez, na alirudia mpango wake kwamba msaada wa dharura utaingia Venezuela hapo Februari 23, serikali ikitaka au la.
Si yo fuera el alto mando militar.
Hakuna kitakachobadilisha mpango wetu wa kusababisha kishinikizo cha kutosha kuwezesha msaada kuingia. Ikiwa hutaingia tarehe 23, utaingia tarehe 24 au tarehe 25. Cha muhimu, tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha msaada unaingia kuweza kuokoa maisha ya watu.
Wakati huo huo, matayarisho yanaendelea kwa ajili ya tamasha kubwa la muziki la Live Aid ili kuchangisha karibu dola milioni 100 kwa ajili ya msaada wa dharura kwa Venezuela. Tamasha hilo litakalofanyika mwishoni mwa wiki Februari 23 limeitishwa na tajiri wa Uingereza Richard Branson kwenye mpaka upande wa Colombia. Na kwa upande wa pili wa mpaka, siku hiyo hiyo serikali ya Venezuela inatayarisha tamasha jingine. Venezuela inakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula, dawa na bidhaa nyingine muhimu za matumizi ya kila siku, pamoja na kukabiliwa na ughali wa maisha ambao ni mkubwa zaidi duniani na uchumi wake umedorora. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo amelipongeza jeshi la Burundi kwa mchango wake mkubwa katika kikosi cha ulinzi wa amani nchini Somalia ambacho kiko chini ya himaya ya tume ya Umoja wa Afrika AMISOM. Rais Farmajo ambaye alikuwa katika ziara ya siku mbili nchini Burundi aliyasema hayo alipokutana na Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza mjini Bujumbura. Burundi ni mojawapo ya mataifa ya Afrika yenye wanajeshi wake nchini Somalia kwa ajili ya kulinda amani chini ya Umoja wa Afrika wanaofadhiliwa na Umoja wa Mataifa AMISOM. Marais Nkurunziza na Farmajo katika mkutano wao pia walijadili jinsi ya kuimarisha ushirikiano wao kuhusu masuala ya usalama, biashara na ukuaji wa uchumi. Burundi ina takriban wanajeshi 5,000 nchini Somalia ambao wanalinda usalama katika sehemu ya Jowhar, makao makuu ya jimbo la Hirshabelle, na wanatarajiwa kuondoka Somalia mwishoni mwa mwezi huu wa Februari, japo maafisa nchini Somalia wanahofia kuhusu athari za kiusalama zitakazojitokeza. Lakini rais wa Somalia amesema atafanya jitihada kuomba wanajeshi hawa wa Burundi waendelee kuwepo nchini Somalia chini ya himaya ya AMISOM kwa ajili ya kuimarisha usalama wa nchi.
Wapatanishi kutoka China na Marekani wataanza tena mazungumzo wiki hii kusuluhisha vita vinavyoendelea vya biashara kati ya mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa zaidi duniani. White House inasema kuwa duru ya tatu ya mashauriano itafanyika hivi leo Jumanne na kesho Jumatano hapa Washington, kati ya manaibu wa ngazi za chini kabla ya kuhamia katika mazungumzo ya maafisa wa ngazi za juu kuanzia siku ya Alhamisi. Mazungumzo ya biashara ni matokeo ya makubaliano ya mwezi wa Desemba kati ya Rais Donald Trump na mwenzake wa China Xi Jinping kusitisha malumbano ya kuwekeana ushuru katika mzozo wa siku 90 ulioanzia Januari mosi. Wabunge 7 wa Uingereza wanasema kwamba wataunda kundi huru baada ya kuondoka katika chama kikuu cha upinzani cha Leba juu ya uongozi kuelekea katika Brexit na shutuma za ubaguzi mwingine katika chama. Kundi hilo Limewaambia wanahabari mjini London kwamba Labour Party imebadilika tangu kiongozi wake Jeremy Corbyn alipoingia mamlakani mwaka 2015 na kusema kwamba chama hicho hakina tena ustahimilivu kwa maoni ya wale wenye msimamo wa mrengo wa kushoto. Wabunge hao saba pia wamemshutumu Corbyn kwa kushindwa kukabiliana na matamshi ya kibaguzi katika chama. Corbyn amekanusha shutuma hizo akisema kwamba anafanya jitihada kuondoa ubaguzi katika chama. Rais wa Brazil amemfukuza kazi mshauri wa karibu kufuatia kashfa ya kisiasa. Rais Jair Bolsonaro jana alimfukuza mshauri wake wa karibu ambaye alimsaidia kuchaguliwa kwake, Gustavo Bebianno, baada ya mivutano ndani ya utawala wake wa chama cha PSL juu ya shutuma za matumizi mabaya ya fedha za kampeni. Bolsonaro ameamua hivi leo kumfuta kazi Gustavo Bebianno kama waziri wa sekretariat ya urais. Msemaji Octavio Dorego Barros ameuambia mkutano wa wanahabari mjini Brasilia. Msemaji huyo hakueleza kwa nini Gustavo amefutwa kazi na kusema kwamba ni uamuzi binafsi wa Bolsonaro. Hatua hiyo huenda ikachangia katika kupitisha mswada ujao wa Bolsonaro katika bunge wiki hii wa mageuzi katika mfumo wa pensheni nchini Brazil, mageuzi ambayo yanaonekana kwa wawekezaji kuwa ni ahadi muhimu sana ya rais aliyoitoa katika kufanyia mabadiliko makubwa uchumi mkubwa wa taifa hilo la Latin America.
Ni habari kuu za mkusanyo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Kenya inakusudia kupiga marufuku matumizi ya magari makuukuu ama ya zamani kufikia mwaka 2022, hatua inayolenga kuimarisha biashara ya kutengeneza magari nchini Kenya na kuweka kikomo uagizaji wa magari kutoka nchi za nje. Lakini hatua hii imeibua hisia mbalimbali kati ya Wakenya kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Collins Adede.
Serikali ya Kenya imetoa ratiba itakayotumiwa kupunguza magari makuukuu nchini humo. Katika ratiba, serikali inalenga kuzuia ununuaji wa magari yenye injini za cc 1600 na zaidi kutoka mataifa ya nje kuanzia mwaka 2022. Magari yaliyodumu zaidi ya miaka 5 pia hayataruhusiwa kuuzwa nchini Kenya.
Kwa hivyo kuna mwanya hapo, sio ati tumefunga kila kitu, hapana. Na pia kuna kwa hii policy kabla tumalize, tunatafuta njia pia za ki tax inaitwa nini? Tutateremsha hiyo ndio magari ya mapya yawe yanaweza kununuliwa kwa bei ya chini hapa.
Wizara inayosimamia biashara inataraji kuwa mpango huo utazipa kampuni za magari nafasi ya kukua. Wakenya walio na kipato cha wastani wanahisi kunyimwa nafasi ya kumiliki magari na pia kuharibu biashara. Bunge la Kitaifa linafuatilia hilo kupitia kamati inayohusika na biashara.
Lakini changamoto kubwa ni sisi kama nchi twasema yetu ni miaka 8, lakini ukienda nchi jirani, ukienda nchi ya Uganda wako na magari kuukuu, ukienda nchi ya Tanzania iko na magari kuukuu, na pia Wakenya wanaenda kule wananunua magari wanaleta katika taifa hili. Lazima tuone vile magari hayo ambayo kama ni ya Uganda yakae Uganda, kama ni ya Tanzania yakae Tanzania. Manake hatuwezi kuwa na magari pia ya Uganda inakuja Kenya lakini ni kuukuu.
Zaidi ya magari 200,000 makuukuu huingizwa Kenya kupitia bandari ya Mombasa. Wafanyabiashara wengi wanasema serikali inawaondoa biasharani na kupoteza kipato kupitia ushuru.
Sasa wengine pengine wanaleta magari kwa njia ya gari ya transit na hawalipi ushuru, wanatafuta namba wanabandika. Huwezi kujua kwamba namba hii ndio ni correct registration kutoka Tanzania ama Uganda ama wherever, na huwezi kujua hii ni ile fake.
Wakenya wengi wamekuwa wakinunua magari makuukuu katika mataifa jirani na kuyatumia nchini yakiwa na nambari za usajili za kigeni. Serikali imetangaza kuweka vigezo kadhaa kuzuia utumiaji wa nambari za kigeni. Idara zote za serikali zimeagizwa kununua magari ya humu nchini na kuyauza kwa umma baada ya kuyatumia kwa miaka 3. Collins Liberty Adede, VOA, Mombasa.
Shukrani Adede. Hii ni Duniani Leo. Tunarudi baada ya matangazo ya muda mfupi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Majimbo 16 ya Marekani yameushtaki utawala wa Rais Donald Trump kufuatia hatua yake ya kutangaza dharura ya kitaifa. Mahakama Tanzania ya mhukumu kifungo miaka 15 malikia wa pembe za ndovu. Naam, ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Karibu tuendelee kukupasha. Mwanzilishi wa kampuni kubwa ya mawasiliano ya China Huawei ameshtumu Marekani kwa juhudi zake za kuiorodesha miongoni mwa kampuni zisizoaminika au kukubalika, akisema kwamba dunia haiwezi kusonga mbele bila kuwepo Huawei na teknolojia yake aliyoitaja kuwa ya kiwango cha juu. Ren Zhengfei amedai kwamba Marekani haiwezi kuifunga kampuni hiyo, aliyobainisha hayo katika mahojiano yaliyofanywa na shirika la utangazaji la BBC. Ren mwenye umri wa miaka 74 pia ameshtumu hatua ya kukamatwa kwa binti yake Meng Wanzhou ambaye ni afisa mkuu wa fedha wa kampuni hiyo kwa shutuma kuwa alikiuka vikwazo vya Marekani dhidi ya Iran. Mwanzilishi wa Huawei ambaye siku zote amekuwa akisita kuzungumza na vyombo vya habari amelalamika kufanya hivyo kutokana na shinikizo juu ya wasiwasi wa ujasusi na kampeni inayoongozwa na Marekani kushawishi nchi nyingine kupiga marufuku teknolojia ya kampuni hiyo. Jamii ya mashoga Kenya inasubiri uamuzi ambao huenda ukaondoa kipengele kinachoharamisha mahusiano ya ngono kwa watu wa jinsia moja katika katiba ya Kenya. Uamuzi wa mahakama unatarajiwa mwezi huu na kuongeza matumaini kwa mashoga kote Kenya kuwa na uhuru wa kushiriki ngono. Mkamiti Kibayasi anaisoma ripoti kamili.
Katika mji mmoja kusini mwa Nairobi, warembo wanajifunza biashara hiyo katika nyumba salama iliyopo katika eneo tulivu. Lakini sio tu kila mrembo wa kawaida, ni wakimbizi mashoga kutoka nchini Uganda, Tanzania na Rwanda. Wengi walikimbia mateso kutoka kwenye nchi zao kwa sababu ya uhalisia wa jinsia zao. Lubega Musa alikimbilia Kenya mwaka 2015. Yeye pamoja na wakimbizi wengine mashoga walianzisha programu ya uwezeshaji kiuchumi Lunko Haute Couture.
There are some things we would really love to do as Lunko Haute Couture.
Kuna vitu ambavyo tungependa kufanya kama Lunko Haute Couture kwa ajili ya jamii ya mashoga, lakini hatuwezi kuvifanya kwa sababu ya sheria. Hivyo basi, kama kuna mabadiliko katika sheria, kama mapenzi ya jinsia moja yanahalalishwa nchini Kenya, sisi kama wasanii tunafanya kazi na jamii ya mashoga, hali itakuwa bora zaidi kwetu sisi kuonyesha hadharani kipaji chetu.
Mahakama Kuu Kenya itaamua mwezi huu kama ibadilishe kipengele 162 cha Penal Code ambacho kinapinga mapenzi ya jinsia moja. Wakenya wanaweza kupatiwa kifungo cha hadi miaka 14 jela kwa kukiuka sheria hii.
Whether we win this case or we don't, there is visibility that is coming.
Iwapo tunashinda kesi hii au la, kuna mwangaza unakuja kutokana na ukweli kwamba tumefanikiwa kulifikisha swala hili kwenye mahakama, ambapo tumepata fikra za Wakenya wengi na wanazungumza kuhusu swala hili.
Mashambulizi ya chuki ni jambo la kawaida nchini Kenya, mahala ambako ushoga kwa kiasi kikubwa haukubaliki katika jamii. Kwa baadhi kama Kato ambaye amepata makovu kadhaa kutokana na mashambulizi, kuna hofu kwamba kesi hii huenda ikaleta msisitizo usio wa lazima kwa jamii ya mashoga.
So if such a situation happened, that means
Hali kama hiyo iwapo inatokea, inamaanisha kwamba watu wenye wasiwasi kama UNHCR wanatakiwa kufanya jambo fulani, kama vile kutuchukua sisi na kutupeleka sehemu nyingine, mahala ambako tunaweza kuwa salama, kwa sababu tumepitia matatizo mengi.
Charles Kanjama, mwanasheria anayewakilisha Kenya Christian Professional Forum, anasema anaamini Kenya haiko tayari kukubali mashoga.
The key question is,
Swali kuu ni kwamba ni tabia ambayo kwa uhuru inaachwa endelee na kuharibu. Hata sheria zetu nchini Kenya na sheria za Afrika na kote duniani zinabainisha wazi kama unafanya jambo fulani bila uamuzi huru au nia ya dhati, jambo hilo kimsingi ni la kulazimisha, hivyo huwezi kukutwa na hatia.
Vipengele vya uhalifu katika mataifa mengi ya Afrika ambayo yanaona ushoga ni uhalifu kwa kiasi kikubwa wameonekana na wengi kama vile wanasheria ambazo ni za enzi ya kikoloni. Sheria zinabadilishwa. Angola ilifanyia marekebisho sheria yake mwezi Januari. Pande zote katika kesi hii nchini Kenya zitakata rufaa kwenye mahakama ya juu kama wakishindwa. Mimi ni Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Zaidi ya filamu 170 kutoka sehemu mbalimbali za dunia zilionyeshwa kwenye tamasha la 27 la filamu la kila mwaka la Pan African lililomalizika mjini Los Angeles, California. Licha ya kuonyesha filamu, tamasha hili lilitenga siku kadhaa za hafla maalum ambazo ziliangazia sanaa za Afrika na kuwaunganisha wasanii wa Afrika na wanaotoka sehemu mbalimbali za dunia. Mwandishi wa Sauti Amerika Elizabeth Lee ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na BMJ Muriithi.
Hili ni tamasha la sanaa za aina mbalimbali na linawaleta pamoja wasanii ambao wanapenda kazi yao. Tamasha hili pia lina lengo la kuwahamasisha wasanii wa asili tofauti.
I never think of us as African American. I think of us as Africans in America.
Sijawahi kufikiria sisi kama Wamarekani wenye asili ya Afrika. Nafikiria kuwa sisi ni Waafrika tunaoishi Marekani. Kwa hiyo ninapofikiria hivyo kuhusu asili ya mababu zetu na sanaa ya Kiafrika, hakika ni jambo la kushangaza.
Sio tu Wamarekani weusi wanaohudhuria tamasha hili, ila pia washiriki kutoka sehemu mbalimbali duniani wenye asili ya Afrika ambao wanaonyesha filamu na sanaa zao.
Slave trade and colonization.
Kutokana na historia ya utumwa na ukoloni, watu wetu asili ya Afrika wametawanyika sehemu mbalimbali duniani, na hili tamasha linatoa nafasi nzuri ya kukutanisha wasanii wote wenye asili ya Afrika kujuana kupitia sanaa.
Zaidi ya filamu 170 zilizoandaliwa na watu weusi zinaonyeshwa kwenye tamasha hili. Miongoni mwa wasanii ni muigizaji na mwongoza sinema Stefan Linas.
All of us through film that is especially about us, and we can see a reflection.
Kinachotuunganisha hapa ni filamu, na nina furaha zaidi kuona filamu ambazo tunajiona ndani yake sisi wenyewe watu weusi na kuelezea hadithi na historia yetu. Hii inatupa uelewa wa tulikotokea.
Filamu ya Linas inaitwa Dry na inahusu ndoa za utotoni na matatizo yake yanayotokea duniani kote.
I'm happy that people are taking proactive action.
Nina furaha kuwa watu wamehamasishwa na kupata kujua mengi kuhusu matatizo yanayowakumba na matokeo ya maamuzi yanayoyafanya. Baada ya kuonyesha filamu hii nchini Gambia, serikali ya nchi hiyo ilipiga marufuku ndoa za utotoni.
Kuanzisha mazungumzo na kuelimisha jamii kupitia filamu na sanaa ndio madhumuni makuu ya tamasha hili.
So we know there's some profound things happening.
Tunajua kuna vitu muhimu vinatokea katika jamii za watu weusi duniani kote, na hili tamasha linatoa nafasi hii ili kuanzisha mazungumzo yenye malengo ya kuzungumzia Waafrika na sanaa zao.
Babu aliongeza kusema kwamba tamasha hili linalenga kutoa msukumo kwa wanasheria wa fani mbalimbali kuelewa na kujua kinachoendelea katika jamii za watu weusi wenye asili ya Afrika kote duniani.
Mzozo wa kiafya unaendelea kuwakumba wananchi wa Venezuela katika kambi moja iliyopo kusini magharibi mwa Caracas. Hivi sasa kuna mahema takriban 4 ambapo wataalamu wa afya wanatoa ushauri kama sehemu ya operesheni ya msaada wa kibinadamu unaongozwa na Juan Guaido ambaye anatambuliwa na takriban nchi 50 kama rais wa muda wa taifa hilo linalokumbwa na mzozo wa kisiasa. Katika mitaa iliyojaa maboksi kuna mistari mirefu ya majirani wanaosubiri zamu yao kupatiwa huduma za afya huko Macarao. Katika hema moja watu wengine wanasubiri, wengine wamepangwa kulingana na umri, wamekaa wakisubiri kuhudumiwa, huku watoto na wazee ndio wanaopatiwa upendeleo wa matibabu. Akizuia misaada ya dharura ya kibinadamu, rais aliyekumbwa ama anayekumbwa na matatizo Nicolas Maduro amesema hiyo ni njama ya uvamizi wa kijeshi na wala si msaada wa kweli kutoka kwa Marekani. Rais analaumu uhaba wa chakula na madawa unaotokana na vikwazo vilivyowekwa na Marekani na kusema kwamba wiki iliyopita tani 933 za madawa ambayo serikali yake ilipokea kutoka China, Russia na Cuba yamewasili nchini humo.
Inavyoonekana hali ya afya nchini Venezuela inazidi kudorora. Naungana na Hadija Riami kutoka chumba chetu cha habari ambayo amekuwa akifuatilia swala hili kwa makini. Hadija, karibu.
Asante sana.
Hebu tueleze nini kinachoendelea hivi sasa Venezuela?
Kinachoendelea hivi sasa ni kwamba misaada iko kwenye upande wa pili wa mpaka katika taifa la Colombia na mingine iko Brazil. Haiwezi kuingia nchini Venezuela. Lakini kilichopo nchini Venezuela hivi sasa, mahospitali sio ya binafsi tu, lakini na mahospitali ya serikali hayana madawa, hayana vifaa vya afya. Na kinachotia wasiwasi mkubwa ni kwamba kwa sababu hawana vifaa vya afya, hata sabuni hawana, kwa sababu huna gloves za kuvaa kwa daktari na wauguzi. Sasa kabla hujamtibu mgonjwa inabidi uoshe mikono, na baada lazima uoshe mikono, lakini sabuni pia hamna. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya. Shirika la Human Rights Watch Novemba mwaka jana lilisema kwamba mfumo wa afya nchini Venezuela umevunjika kabisa. Lakini sasa hivi kutokana na hali hii ya mivutano ya madaraka na mivutano ya kisiasa, inaonekana hali inazidi kuwa mbaya zaidi na ni athari kubwa kwa wananchi wa Venezuela.
Hadija, unazungumzia uhaba wa dawa pamoja na vifaa, uhaba mkubwa, na jinsi unavyoelezea kwamba hali inaendelea kuwa mbaya zaidi. Nini ambacho kinafanywa? Hatua gani inachukuliwa kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata msaada unaostahiki?
Kusema wanapata msaada unaostahili, hilo kwa kweli ni swali zito, lakini ninachokuelezea kinachofanyika hivi sasa, upande wa rais aliyekumbwa na matatizo ya kisiasa Nicolas Maduro, yeye amezuia misaada isiingie. Anasema ni njama za serikali ya Marekani kutaka kuingiza wanajeshi nchini humo kwenda kumpindua. Lakini sasa rais aliyejitangaza kwamba yeye ni kiongozi wa muda Juan Guaido, yeye amesema atafanya kila awezalo kuingiza misaada. Sasa kinachokuja ni kwamba misaada iko upande mwingine wa mpaka, atafanya nini? Kitu alichofanya anasema atahakikisha ifikapo mwishoni mwa wiki hii misaada yote itaingia. Lakini itaingia vipi bado hajaelezea, isipokuwa amewaomba wa Venezuela wanaoishi Colombia kuhakikisha wanaingia na ile misaada nchini humo. Lakini utakuta na pale mpakani kuna wanajeshi. Kwa hiyo kila kinachofanyika, mwenye kuathirika zaidi kwa mujibu wa USAID hapa Marekani imesema wanawake na watoto ndio wamekumbwa na matatizo makubwa sana ya kiafya. Kwa hiyo haijulikani ni hali hii itaendelea mpaka lini, kwa sababu misaada haingii. Maduro amegoma, Juan Guaido anasema ataipitisha kwa nguvu, lakini hamna kinachopatikana.
Naam, Hadija, muda umetupa kisogo. Na kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia swala hilo mtazamaji, na kushukuru kwa muda wako, na kushukuru sana kuwa pamoja nasi wakati Hadija atakuwa akifuatilia swala la Venezuela na kurudi kutuarifu. Tuna matumaini kwamba msaada huo utakuwa umewafikia wale ambao wanaohitaji zaidi. Naitwa Kenneth Bwire, basi uwe na usiku mtulivu.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua. Washington Bureau na Sunday Shomari.